Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha Nipe Code. Ni siku nyingine tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupashana habari. Habari zote, kodi zote ninazo mtazamaji kwenye mafaili yangu. Yaani files zimejaa, zinafuka moshi, na unakwambia unapoona moshi unafuka basi ujue moto hauko mbali. Usiondoke mtazamaji, kwa sababu wiki hii ninazo kwa ajili ya kukupa wewe. Nini hizo? Code. Na hii ndio Nipe Code. Niite mtoto wa Jesse, Maimartha wa Jesse, karibu. Karibu sana uwe nasi. Yes, tunao My Bridal Care. Wao ni wauzaji wa magauni ya harusi, wanauza pia vipodozi. Hawa hawa pia wanauza gele zile za kutoka Nigeria na kadhalika. Kama wewe ni mpenzi wa vipodozi, unapenda kupendeza, penda kuwa na rangi nzuri, ngozi nzuri, 0714 08 08 wapigie. Wenye vipele vinakaushwa vipele. Wenye sijui alama nyeusi zinaondoka zote, makovu na vinginevyo. Karibu sana mtazamaji, hao ni My Bridal Care. Pia tunao rafiki zetu, hawa ni Anti Care. Yes, Anti Care, Anti Product, wauzaji wa sabuni ya Murua. Unajua uzuri wa sabuni ya Murua bwana ni jambo hili moja tu, unapoiogea, yaani usiku mmoja tu ukiiogea, kesho yake ngozi yako unaiona kabisa imekuwa nzuri, imekuwa na rutuba. Fanya basi, ingia kwenye page zao basi Anti Care uweze kuipata sabuni hiyo. Yes, najua wako kina dada kina mama mnaopenda kuvaa vitenge vizuri vya kisasa. Mnapenda sana kuvaa lesi nzuri na za kisasa. Kikis Africa wao ndio wanauza hizo tukitu kitu. Yaani kama unapenda mambo ya kisasa alafu mpaka leo hii bado hujaenda kuwatembelea Kiki Africa, wanapatikana Mwenge, sokoni pamoja na Kariakoo. Kama hujaenda huko nitakuwa na wasiwasi. Karibu sana mtazamaji, kodi za wiki hii zipo zimeshiba. Wanakwambia hatari upere. Hatari kweli kweli. Najua mnakumbuka wiki kadhaa zilizopita kulikuwa kuna habari ya kumhusu Sharifa Tambaza. Ikasemwa bwana Maisara Shamte amezaa na Sharifa. Tukaenda mpaka nyumbani kwa Sharifa tukakuta na yeye alikuwa ndani, alitukwepa inshallah. Lakini sasa yameibuka mengine mapya kuhusu sakata hilo. Inasema kwamba Sharifa kwa yule mtoto wake eti ana mababa wawili. Kadi za kliniki pia anazo mbili. Moja ikiwa imeandika baba mzazi ni Moshi, nyingine ikiwa imeandika baba mzazi ni Maisara Shamte. Maisara Shamte ambaye anasemwa wazi kwamba miaka kadhaa iliyopita alipata bahati ya kumuoa mama yake na msanii maarufu kabisa Diamond Platnumz. Bado anaendelea kutajwa sana katika hili Maisara Shamte na kaka Moshi. Inasemekana Moshi wao wawili wote inasemekana wanaambiwa kwamba baba wao ni baba wa huyo mtoto. Huku wanavuta Sharifa kwa Moshi, huku wanavuta kwa Maisara Shamte. Moshi huyu hapa kwenye line. Moshi, mambo vipi? Inasemekana na wewe pia ni baba wa mtoto wa kijana wa kiume aliyezaliwa na Sharifa Tambaza.
Dada samanini, mimi sio mtoto wangu, mimi watoto wangu watatu tu duniani hapa.
Nani na nani?
Selemani, Abdullahi na Mwajuma basi.
Na haya maneno wewe unasemaje?
Sio mwanangu mimi. Mama mtu sikashamtangaza babake.
Mbona inasemekana unalalamika kwamba mtoto amepewa Shamte kwa sababu Shamte ana hela, ni kweli?
Nimemlalamikia nani?
Umelalamika nasikia kwa watu huko, vijana wenzio.
Watu gani? Hapana, siweza kulalamika. Mama mtu ndo anajua, mama mtu ndo anajua mtoto na nani. Mimi hapana. Mimi Sharifa alikuwa mke wangu zamani. Na nilimwacha kwa taraka ambazo zilishindikana kisheria, niliachana naye.
Nilikuwa Inasemekana mtoto ni wako na umefanyana naye copyright.
Wewe umeshawahi kuniona mimi?
Ninayo picha yako.
Ah, sio kweli.
Sasa unamwambiaje Sharifa? Maana habari zipo, inasemekana ana kadi mpaka ya mtoto wako lenye jina lako.
Nimwambie? Ah, sio kweli vitu kama hivyo. Mimi simjui na mtoto sio wangu, mimi na mke wangu jamani, tafuta lini?
Asante, asante sana.
Ah.
Na. Yes, mtazamaji. Anaitwa Moshi huyu aliyetoka kuongea hapo, naye pia inasadikiwa, inasemwa kwamba naye ni baba wa kijana wa Sharifa aliyemzaa hapa juzi. Mtoto unaona kama ana baba wawili huyu jamani. Mbona maneno yanakuwa mengi hivi? Shamte nilijaribu kuzungumza naye, chat zetu kama unavyoziona hapo. Naamini nukta atakuwekea. Nimtumia message akashindwa kujibu, lakini nikamuomba niwe naye hapa studio. Kwa hiyo ndicho ambacho nilikuwa napenda wiki hii niwe na Shamte, lakini Shamte hayuko tayari kabisa kuja hapa, sisi tumuoji. Shamte ndugu yangu, sikiliza wananzengu wanavyosema. Wanasema Sharifa ana makadi mawili. Yaani wananchi mtamuua Sharifa. Mtamuua na Shamte. Hatari. Haya sasa. Tuende kwenye line. Sharifa, tuambie. Mbona inasemekana una makadi mawili, mtoto mmoja lakini ana baba wawili? Eti tuambie.
Jambo, naongea na nani?
Jamani, mimi naitwa mama yake mdogo na mtoto wetu Maimartha.
Ni Mafuta yupi?
Maimartha Jesse. Sharifa, mtoto anaendeleaje?
Hajambo.
Wow, hongera sana my dear. Alikuwa shoga yake mkubwa Mama Romi, kupelekea mpaka kumpata Shamte, kwamba amepindua majeshi.
Ah, hakuna vitu kama hivyo, hakuna. Hakuna Mama ndo nani?
Antishani,
Ah, si hatumjui. Alafu tena nikwambie kitu Mai,
niambie mpenzi.
ni Mungu ya Mungu na mambo ya Waswahili ya Waswahili na mambo ya wanadamu hayashindani na ya Mungu. Wewe mambo ya acheni, angalieni kama yalivyo. Ukweli na uongo siku zote na vinakuwa vinajeka tofauti. Ukweli kubaki kwake na uongo utabaki kwake.
Umeona eh?
Nyinyi endeleeni kuwa wavumilivu. Kwa nini ujitie magharibi ya roho ndugu yangu?
Umeona eh? Na vipi wifi yake Sharifa?
Kutaka kuyajua mambo
Wanasema eti Sharifa ana makadi mawili ya kliniki. Kadi moja ya mtoto jina, subiri nikwambie basi.
Nakwambia hayo maneno sisi
Kadi moja ya mtoto jina la baba yake Moshi, kadi jingine nakwambia jina la baba yake Shamte. Mtoto ana makadi mawili kweli?
walete ushahidi, walete ushahidi na walete hayo makadi. Bibi, maneno ya watu hayatuzuii si kuishi kwa amani, hayatuzuii kula ugali wetu tushibe tulale. Ha, binadamu hawa hawa tutie silo juu, wakikaa maneno haya maneno haya kwende zao.
Asante. Na Moshi anasema amempa taraka Sharifa.
Wewe Moshi, hebu sema kwanza RIP Moshi miaka hiyo ya nyuma, babu wewe waendege huko.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani, muda mchache.
Haki ya mama, hawaamini wanachokiona. Hivi ndivyo ambavyo kodi zinakujia moja kwa moja bila kuchujwa, bila nini. Kumbe inasemekana kwamba Sharifa alishaachwa kwa talaka za kukidhi mambo haya jamani. Na naomba nikukumbushe tu mtazamaji, kuna habari ambazo zinasema kwamba hakuna pati ya Wasafi ambayo Sharifa hajawahi kuhudhuria. Nasikia kila pati huwa ni mhudhuriaji mzuri sana, 40 zote, na kashamtunza sana Mama Dangote. Ndio hapo nakumbuka kama wanasema kwamba adui yako hatoki mbali hivi Ndivyo. Lakini sidhani pia kama Sharifa anaweza kuwa adui wa Mama Dangote, kwa sababu inasemekana Sharifa alikutana na Shamte Facebook. Na mbali ya Facebook pia kwa mara nyingine akamuona akiwa na Antishani Mama Romi. Lakini wakati huo huo pia sasa hivi Sharifa na Mama Romi uhusiano wao umekufa kwa sababu ya Mama Romi kusikia Sharifa Ana mahusiano na Shamte. Hayo ni ya watu mtazamaji, acha kuyakodolea mambo. Unayakodolea macho sana mtazamaji. Hebu twende huku basi. Hapa ni mambo mengi lakini muda mchache. Twende tukatazame wadhamini wetu basi. Hawa ni wauzaji wa vitenge, wauzaji wa lace material mahiri sana nchini Tanzania. Wanaitwa Kiki Africa. Kiki Africa wao ndio wadhamini wetu kwenye Nipe Code. Oh, mtazamaji, najua una mengi ambayo unataka ujumuike zaidi na mimi. Kuna wale ambao mna habari, mmetembea mahali fulani hivi mkakuta umbea. Nakwambia kama umeona umbea ukapata na uthibitisho, kwetu sisi ni pesa. Hakikisha unatutumia. Na kama ukiwa mzuri sana unafaa kulipwa, tunakulipa. Sisi tunataka ni habari, tunataka kodi. Wewe tupe kodi na sisi tunakupa kodi. Usiondoke hapo ulipo mtazamaji, kwa sababu tunarudi. Nina exclusive. Unajua mahusiano ya DJ Majizo na Vanessa Mdee? Yule DJ mahiri kabisa ambaye kwa utundu wake na ujuzi wake basi leo hii amekuwa mmoja kati ya wamiliki wa kituo cha television na radio. Anaitwa Majizo, DJ Majay. DJ Majay ndugu yangu, unasemwa sana mtaani kwamba umeanzisha mahusiano na Vanessa. Nimekupigia sana hujapokea. Kwa nini Majizo? Usinifanyie hivyo. Mtazamaji, yako mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na uhusiano mpya wa Vanessa Mdee, mwanamuziki mahiri kabisa wa Bongo Flava, na DJ wa zamani mkali ambaye sasa hivi ni mmiliki wa TV, Francis Majay Majizo. Yes, mara kadhaa inasemekana wameonekana maeneo ya maficho wakizungumza mawili matatu, na inasemekana uhusiano wao ni wa siri kubwa. Sasa kama siri kubwa we unaijua, utaniambia basi nifanyeje ili nikutane na mpaka hiyo siri kubwa niweze kuwa nyakua wakiwa wawili. Itapendeza kweli. Najaribu kufikiria yani. Kwa hiyo yani katoka Lulu anaingia Vanessa Mdee. Kwani Jux uko wapi? Hivi kwanza Jux uko wapi? Unatusababishia matatizo saizi eh? Jux uko wapi Jux? Anyway, unajua mwisho wa siku mahusiano ni ya watu wawili, na mimi na wewe mtazamaji, mwisho wa siku wakionyesha wazi mapenzi yao sisi tutawasupport. Lakini wakiendelea kuficha na sisi tutaongea kama hivi, tutakosa la kusema. Ukiwapigia simu hawapokei. Hivyo mtazamaji, hii ni Nipe Code. Naendelea kukupa kodi wewe mtazamaji, unaendelea kukupa kodi, usiondoke hapo ulipo. Yes, kwa sababu ninayo mengi mazuri. Na hapa kwenye Maimartha TV tunataraji hivi karibuni kuanzisha vipindi vipya. Najua unahamu ujue kipindi gani itakuwaje. Yes, yote yatapatikana hapa hapa. Sasa ninarudi kukupa code ya ndoa niliyoipenda kwa moyo wangu wote, na kwa roho yangu yote. Jamani, Yaani msanii huyu yani alivyotekwa, mimi nilikosa amani. Yani unajua msanii anaweza akafanya jambo mpaka mtu baki ukalia. Yani mimi niliwahi kulia ise. Niliwahi kulia. Yani ngoja nirudi.
Naitwa Shamsa Ford, ukipenda unaweza ukaniita cha usiku, ukipenda unaweza ukaniita Maza House. Basi we kama mjanja wa mjini unashindaje kuangalia kipindi cha Nipe Code? Ndo habari ya mjini inayozunguka kila sehemu. Ni mwendo wa Nipe Code, hapa Mai, hapa Juma. Ai, ni Nipe Code mwendo mzima.
Yes, inamuhusu Roma pamoja na mke wake Nancy. Roma ni mmoja kati ya wanamuziki mahiri sana wa Bongo Flava ambaye hapo kati alikwishawahi kupatwa na misukosuko. Misukosuko iliyotufanya sisi tukafahamu familia yake kwa ukaribu, tukamfahamu mke wake, tukamfahamu mtoto, japo kwa sasa ameongeza, ana watoto wawili na yule mke wake wa ndoa kabisa Nancy. Yes, tukawaona kuna kipindi wameenda kusimamia ndoa ya Stamina. Yes, ilikuwa nzuri sana.
Ilikuwa moja kati ya familia, yani alikuwa mwanamuziki ambaye ana familia nzuri, familia ambayo unaona kabisa kwamba wanazo future plan. Lakini nimesikitika sana kusikia wameachana. Nasikia yule mke wake sasa hivi hata hajiiti Instagram tena Mr. Roma, tena amesafiri siku hizi Nancy anaishi Mbeya, ndoa imeparaganyika kabisa. Hello?
Halo.
Mambo Stamina.
Poa.
Mi naitwa Maimartha Jesse.
Ah, dada.
Oh, mambo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, sijui
Salama, mkali wa hizi kazi. Kwanza nipe mistari kwanza, nipe mistari kwanza.
bwana. Ah, sister. Nipo kwenye ofisi za watu, mbona utaniona mimi kichaa?
Stamina. Bwana poleni sana bwana. Nasikia Roma ameachana na Nancy balaa balaa, akapata mwanamke mwingine, kanunuliwa gari, yani hatari hatari.
Hizo za wapi?
Zanchi, Nancy hadi kahama Instagram hataki tena jina la Mrs. Roma, kajiita jina lake Nancy, yani balaa balaa. Na alikuwa msimamizi wako wa ndoa. Unajifunza nini kwa Roma?
Kwanza cha kwanza, mimi hiyo story unaonipa kwangu mimi ni story mpya, kwa sababu yaweza kuwa Roma ni rafiki yangu sana, lakini kuna baadhi ya vitu private vya ndani yaweza kuwa tunashindwa kushare, labda let's say, labda pia anaweza kawa hajaniambia kwa sababu anaona labda bado haijafika mwafaka.
Naam.
So far mimi sijui kwenye hiyo issue yao ya kuachana, wala huyo mwanamke sikamuonga gari Roma, si hivyo vitu mimi kiukweli kabisa sivijui, lakini tu swala la mitafaruku mimi naonaga kama ni swala la kawaida ambalo linaweza likawa solved wakishatulia wenyewe. Sasa hapa nashindwa kuwa shahidi, yaani nashindwa kuwa shahidi kutoa ushuhuda wa kitu ambacho sikijui kiundani. Hapo ndo kinachonishinda.
Okay, sawa. Unaonekana wewe ni mtu wa karibu sana. Sisi tunasikitika sana kusikia habari hizi. Wewe umefanya juhudi gani kuwarudisha?
Na hizi habari umezitoa wapi sister?
Mimi hizi ndio kodi zetu hizi.
Yaani mimi kiukweli napenda nisikie taarifa kutoka kwenye kinywa cha Roma mwenyewe au kinywa cha Mama Ivani mwenyewe, kwa sababu wao ndo watu wawili ambao wanalijua hili swala kiundani nadhani kuzidi mtu yoyote pia.
Roma amesahau yote na amepata kimwana. Kimwana amemnunulia Roma gari. Inasemekana lakini. Inasemekana. Sasa mnaomuona Roma vizuri mtaniambia. Jamani, haya yanayosemwa vipi? Ana gari, kamsahau mke wake. Nasikia alianza mambo ya utundu utundu wa kiume, wanaume. Wanaume mpaka lini? Muziki umeimba, tumekujua pia saa nyingine kupitia mke wako. Kwa nini leo yanakuwa haya? Au labda Roma anasingiziwa, we never know, tusilaumu kabisa. Unakuta Roma anasingiziwa hawajaachana, lakini wao wapi? Habari nazo, mmeachana Roma, mmeachana wewe na Nancy. Hebu ngoja nimpigie Roma kwenye line. Yes.
Halo?
Oh, mambo Roma.
Safi, habari yako?
Salama ndugu yangu, pole sana.
Asante, nimepoa. Hongera.
Asante, asante, lakini na masikitiko kweli ndugu yangu. Imekuwaje mkaachana na mama Ivan?
Hiyo pole yako ilikuwa inamaanisha nini?
Si mmeachana na mama Ivan Roma jamani?
Na hiyo hongera nilokupa mimi huyu, kwa nini umesema asante? Wewe umefanya nini cha hongera?
Kwa sababu nimekupata, nimekutafuta hatari. Ulikuwa upokei simu bwana.
Yeah, nilikuwa niko sehemu ambayo simu yangu iko ndani, mimi niko nje.
Pole bwana Roma, yaani nimesikitika kweli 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 kweli.
Wewe ni nani kwanza?
Mi naitwa Dada Mai, Maimartha, ndugu yako bwana.
Hata usingeniuliza ningejua tu, kwa sababu nimelisikia hiyo sauti, nimeisikia.
Jamani. Yaani
Sasa kwa nini umeanza na pole moja kwa moja?
Yaani ni kitu ambacho sijakitegemea na natamani msameheane, mrudiane. Kwa hiyo yani sina furaha kwa sababu mimi nilikuwa moja kati ya mashabiki zenu, mashabiki wako mzuri sana. Wewe na Mama Ivan kwa kweli. Sana. Sana yani.
Wewe uko wapi?
Mi niko Okadeko.
Kwa juu mi da na Christmas chache sana.
Mrudiane bwana. Sasa kwa nini mmeachana?
Na nielekeze kwanza ambapo uko.
Niko Okadeko, Jamana House.
Ah. Haya, sasa mimi na mimi nipigia nafanya tu kitu. Labda kwa nini sikupe simu uendelee na Maivani sasa kuongea naye kama kuna lolote.
Haya sawa.
Ah, poa. Yaani
Nipe basi Mama Ivan. Halo Mama Ivan.
Hello.
Mambo.
Mambo.
Poa, Nancy.
Niambie.
Jamani, tumeshaanza kumlalamikia Roma. Mbona tunaambiwa mmeachana? Hatari hatari. Hii ndio nipe kodi, naendelea kukupa kodi mtazamaji. Sasa Roma, kwanza unavyoniuliza maswali, kwani wewe uko wapi? Hivi hizi habari ninazosikia Roma ni ukweli? Sasa unataka nijue mimi niko wapi, unataka nini? Yaani unataka nini hivi Roma wewe? Na Mama Ivan, umekata simu Mama Ivan, hujataka kuongea. Mimi nadhani kwanza ninafurahi nimewasikia mpo wote wawili. Kwa sababu yani kile ninachokipenda mimi ni kwangu naona kama vile kinatimia. Mimi sitaki muachane. Msiachane hata kama mmegombana, rudianeni, sameheaneni, maisha yaende. Mwisho wa siku watoto jamani, wanafiki wasije wakawakanyaga kanyaga kanyaga kanyaga. Sasa unataka nini kingine mtazamaji? Au unataka roho yangu? Mimi ndo nishamaliza kodi. Wenye makadi mawili ya kliniki mmewasikia, wakina nani nani wale vimane mmewasikia, na haya mengine yote mnayasikia. Mpaka wiki ijayo tena nakwambia mtoto wa Jese imara kabisa. Nje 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 nje, asante nukta. Ama out. Nilikuwa hapa Olkadeco. Yes, maua mazuri. Kochi zuri jamani. Acha na mambo ya kwenda kuchonga kwenye kizunguzungu furniture, sijui kigeugeu furniture. Njoo hapa Olkadeco upate ile kitu inapenda. Mpaka wiki ijayo tena mtazamaji, mimi ninakwambia bye bye.